Wanakwenda kukutana na Yanga ambayo ni ukweli usiopingika kwamba ndio timu bora zaidi kwenye ligi kuu. Ndio timu bora kuliko timu zote kwenye ligi kuu. Ukiangalia maeneo mengi kuanzia kwenye goalkeeping kwa Djigui Diarra, defensively ukiangalia wanavyojilinda, namna wanavyoshambulia, utagundua kwamba Yanga ndio timu bora na hata timu nyingine zinafahamu na wanapambana kuangalia namna gani wanaweza kukabiliana nao. Naiona ni mechi ambayo Yanga wanaweza kuiamua wao wenyewe kutokana na namna ambavyo wataianza. Wanaianza vipi? Wanakwenda kukutana na Azam ambayo sasa hivi na issues nyingi nje ya uwanja, o Dube, o nani nani nani.
Bana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo. Tunafahamu ligi kuu ya NBC bado inaendelea ambapo kesho kunatarajiwa kupigwa mchezo Mzizima Derby, Young Africans Azam FC dhidi ya Young Africans pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Na nipo na mtaalamu wa bao la asubuhi Oscar Nixon. Bwana Oscar, mambo shwari?
Inakuwaje? Bao la asubuhi hatuachi kitu.
Hamwachi kitu. Kipindi kizuri sana.
Yeah, of course watu wamekipokea vizuri na kwa sababu Bongo FM tunasikika nchi nzima. Kwa hiyo ni wao tu kuenjoy bao la asubuhi.
Comments zimekuwa ni nyingi. Kwa nini bao la asubuhi?
Tunamwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye miongoni mwa michezo ile ya jadi ambayo alikuwa anaipenda na alikuwa anatenga muda kwa ajili ya kucheza ilikuwa ni mchezo wa bao. Lakini yeye alikuwa mara nyingi anacheza jioni baada ya kazi. Sasa sisi tunazungumza michezo lakini ni asubuhi. Kwa hiyo hatuwezi kusema bao la asubuhi au tuseme bao tu peke yake. Kwa sababu tunalicheza asubuhi basi ni bao. Lakini inakwenda mbali zaidi hata kwenye mchezo wa soka kwamba bao ambalo linafungwa mapema zaidi ama muda mfupi baada ya mechi kuanza, huwa sisi watu wa soka tunaliita bao la asubuhi. Wamefungwa bao la asubuhi.
Mapema kabisa.
Bao la mapema. Kwa hiyo iko kwenye inazunguka hapo kwenye michezo. Wanaofikiria namna nyingine ama vitu vingine ni wao na uasherati wao na uzinzi wao, mimi hata sihangaiki nao.
Sasa bwana Oscar, tuangazie hii hapa mechi ya Mzizima Derby, Azam FC dhidi ya Young Africans. Yanga akiwa kileleni akiwa na alama zake 52, anakwenda kukutana na Azam ambao wapo nafasi ya tatu na alama zao 44. Kwa upande wako unautazama mchezo utakuwa ni wa namna gani?
Bonge moja ya mechi nzuri kwa sababu Yusuf Dabo amefanikiwa kuitengeneza Azam ambayo imebalance kwenye maeneo mengi, anabadilika kutokana na mahitaji ya mechi, na ndio maana huwezi kuona mechi tatu Azam starting list yao ikiwa inafanana. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu walimu wa timu zote mbili ni mamasta kwenye mbinu. Nimemgusia Dabo namna ambavyo amekuwa akibadilika. Nafikiri unakumbuka alianza kubadili mwenendo mzima wa Azam baada ya kushinda mechi yao dhidi ya Mashujaa. Wakati Mashujaa walikuwa hawajapoteza mechi yoyote uwanja wao nyumbani Lake Tanganyika. Baada ya hapo akaenda Mbeya akachukua alama tatu kwa Ihefu. Akaendelea kuchukua alama tatu kabla ya kupitia kwenye baadhi ya mechi kama mechi yao dhidi ya Coastal haikuwa rahisi, na mechi yao dhidi ya Simba walitoka sare pale Mwanza. So wanakwenda kukutana na Yanga ambayo ni ukweli usiopingika kwamba ndio timu bora zaidi kwenye ligi kuu. Ndio timu bora kuliko timu zote kwenye ligi kuu. Ukiangalia maeneo mengi kuanzia kwenye goalkeeping kwa Djigui Diarra, defensively ukiangalia wanavyojilinda, namna wanavyoshambulia, utagundua kwamba Yanga ndio timu bora na hata timu nyingine zinafahamu na wanapambana kuangalia namna gani wanaweza kukabiliana nao. So naiona ni mechi ambayo Yanga wanaweza kuiamua wao wenyewe kutokana na namna ambavyo wataianza. Wanaianza vipi? Wanakwenda kukutana na Azam ambayo sasa hivi na issues nyingi nje ya uwanja, o Dube, o nani nani nani, wana discussions nyingi nyingi sana nje ya uwanja. So kama wakifanikiwa kupata bao la mapema, ni mechi ambayo itakuwa rahisi kwa Yanga. Wakipata bao la asubuhi, mechi itakuwa rahisi kwa Yanga. Lakini kama wakiwaruhusu Azam wa gain momentum wawazoee, ni mechi ambayo inaweza kuwa ngumu kadri ambavyo dakika zinazidi kusogea. Japo kwangu mimi nawapa nafasi kubwa zaidi Yanga ya kuibuka na ushindi kwenye hii mechi licha ya kuwa Azam watakuwa nyumbani, kwa sababu ni mechi ambayo inaweza kutoa maamuzi Ama kuhakikishia Yanga ubingwa wao kutetea msimu huu. Kwa sababu kama wakishinda dhidi ya Azam, maana yake wameshamfunga Simba, walishamfunga Azam raundi ya kwanza, wakishamfunga raundi ya pili, that means mechi ambazo zinabaki ni wao tu kuamua kokota alama na kwenda kutetea ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini Yanga pia wanaitazama katika mtazamo huo, na hii inaweza ikawasaidia kuamsha ari ya wachezaji, momentum ya wachezaji, licha ya kuwa sio mechi rahisi, lakini Yanga wana nafasi kubwa ya kushinda.
Pamoja na hivyo, kocha Gamondi alizungumza akasema kwamba mechi iliyopita alijaribu kufanya rotation, lakini kesho atajaribu kuweka ile best 11 yake. Unadhani inaweza kumpa urahisi kiasi gani kuelekea mchezo huu?
Yeah, best 11 siku zote wanasema haibadiliki, inabadilika kutokana na sababu tofauti tofauti kama injuries, rotation, kadi na vitu vya namna hiyo. Na best squad first 11 ya Yanga inafahamika, ukiachilia mbali eneo la mshambuliaji wa mwisho ndio imekuwa ngumu kujua kama anaanza Gede, anaanza Mzize au anaanzishwa Clement Mzize ama Kennedy Musonda. Lakini kwenye maeneo mengine unaona wachezaji wanafahamika, Djigui Diarra inaeleweka, Kwasi Yao, Joyce Lomalisa, Baka na Dickson Job inafahamika, ama mara chache unaweza kumuona Mwamnyeto, lakini eneo la juu pia inafahamika nani ambao huwa anaanza. So huwa inafahamika best 11 ya Yanga. Kama atapata walau 90% ya wachezaji wake wa kikosi cha kwanza wakawa physically, mentally fit kwa ajili ya mechi, ni mechi ambayo unaweza ukaiona inakuwa imeisha hata kabla haijaanza. Kwa sababu mara nyingi kitu ambacho kinasababisha timu bora kuna muda zinapoteza mchezo ni ile hali ya kwamba wewe unaweza ukaamka siku moja nyumbani unajiona kabisa hauko sawa. Wachezaji wa mpira wa miguu pia huwa inawatokea. Unaweza kukuta kwenye mechi moja kuna wachezaji watatu hawajaamka vizuri, hawajaamka kwenye siku yao. Una possibility kubwa ya kupoteza mechi kwa sababu utakuta watu wanafanya makosa mengi binafsi kuliko makosa ya system ama makosa ya timu ambayo watu wanaweza wakasaidiana kufanya coverage. So kama anapata best 11 nafikiri hiyo itakuwa ni jambo gumu na linatengeneza zuri, linatengeneza ugumu wa mechi upande wa Azam.
Sawa, tukiangazia pia kuna vita mbili hapa, kwa maana safu ya ushambuliaji ya Young Africans, Aziz Ki akiwa na mabao 13, lakini kwa upande wa Azam Faisal Salum ana mabao 12. Ni kama kuna vita mbili, vita kuwania ubingwa wa NBC, lakini pia vita kuwania kiatu cha ufungaji bora. Unadhani hii inachagiza kiasi gani mechi kuwa bora zaidi?
Inaongeza ladha ya mechi na inaongeza ugumu wa mechi kwa sababu naamini kwamba hawa wachezaji wote kila mtu ameanza kuhisi kwamba anaweza kuwa mfungaji bora mwisho wa msimu kutokana na namna ambavyo hali ya mambo inakwenda. Na naamini kwamba ni kweli Faisal anaijua Yanga, lakini nadhani wachezaji wenzake watataka kumuonesha zaidi kwamba wao wanaweza kuwadhibiti Azam wakiwa na yeye kama ambavyo walifanya Tanga. So itaongeza ladha sana kwenye mechi, kwa maana inawezekana Azam wakiwa wanacheza wanatamani kwamba Faisal awe sehemu ya watu ambao wanaingia kwenye score sheet. The same kwa Yanga, though kwa wao wanaamini akili kubwa ama focus kubwa zaidi itakuwa kwenye ubingwa, lakini Azizi mwenyewe tegemea atafanya majaribio mengi, atajaribu sana kupiga golini ili aweze kuisaidia timu yake kupata bao, lakini ajiongezee namba pia kwenye score sheet. Though kwangu mimi kitendo cha viungo kuwa ndio wako kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ufungaji bora, kuna namna hii haitumi ujumbe mzuri kwa mastriker, kwa maana ya kwamba timu zinahitaji kutengeneza pia washambuliaji ambao watakuwa na numbers kubwa. Angalia kwenye ligi bora barani Ulaya ama Afrika, afu niambie ni ligi ipi ambayo kiungo ndo anaongoza kwa mabao ama ndio wanaongoza kwenye kinyang'anyiro cha kuwania vita ya ufungaji bora. So nadhani itasaidia kuongeza, lakini pia inaweza ikawa na athari kwa mwalimu ambaye pia ana jicho la tofauti, anaweza akampa huyo mchezaji roles tofauti uwanjani kwenye siku hiyo, kwenye mechi, kwamba sitaki kukuona wewe kwenye kufikiria kufunga, nataka unitengenezee, create chances, goli litakuja lenyewe. Hiyo ikiwakaa, wanaweza kuwa na performance nzuri zaidi, tofauti wakiwa wanawaza kufunga kuliko kuwaza performance.
Sawa, mmoja kati ya wachezaji nguli wa zamani Andrea Pirlo aliwahi kusema kwamba Mchezo wa mpira wa miguu huwa unafanyikia kichwani kwa maana ya mentally, lakini kile ambacho kinafanywa na miguu ni kuamua tu kile ambacho kilifanyika kichwani. Uwepo wa wachezaji ambao tunasema kwamba ni ball dancers, kwa mfano kama Pacome Zouzoua yuko pale, Faisal kwa upande wa Azam, lakini pia James Akaminko, unadhani itakuwa na vionjo ama ladha ya namna gani kesho?
Nadhani Pacome amejaliwa zaidi kipaji kwa maana ya skills, ujuzi wa kucheza mpira, anaweza kukimbia na mpira kwa umbali mrefu. Faisal ni mchezaji ambaye yuko direct zaidi kwa maana ya kwamba unamuona moja kwa moja amefunga ama unamuona moja kwa moja ameassist, unamuona moja kwa moja amepiga, lakini hautegemei skills nyingi sana kutoka kwa Faisal. So kwa Azam nadhani watacheza kwa discipline kubwa, so sitegemei kuona vionjo vingi sana kutoka upande wao, lakini kama Yanga Afrika watakuwa kwenye position ya kuishika mechi mapema, wakafunga labda mabao mawili ama matatu mapema, expect kuona skills. Though Gamondi mwenyewe anasema akipata uongozi wa idadi fulani ya mabao anabadilisha plan na kuangalia namna ambavyo anaweza akaulinda ule uongozi kugeuza kuwa ushindi kwenye mechi husika. So I don't expect kama itakuwa ni mechi ya skills na udambwi udambwi mwingi zaidi, naiona ni mechi ya strategy, ni mechi ambayo watu watakuwa wanatafuta alama tatu.
Sawa, tumalizie hii Oscar. Kuna ile wanasema kwamba mashushushu ama wale watu ambao wanachunguza Yanga pamoja na Simba kwenye mechi zao hizi kuelekea katika mechi za kimataifa. Tuliwaona juzi kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Geita pale Chamazi, walikuwepo watu kutoka Mamelodi Sundowns. Tutarejea labda kesho, huenda ikawa ndio siku yao ya kuokota sasa zaidi kuhusiana na Yanga Africa.
Kesho wataiona Yanga, yes. Though naamini kwamba ufuatiliaji wao hawafocus zaidi mechi za ligi peke yake. Wanaangalia pia mechi nyingine za Yanga za kimataifa kutoka wameanza walikuwa wanachezaji, kwa sababu ni mechi ambazo zinachezwa wazi. Nadhani kitu pekee ambacho wana kihitaji ni kuiona mechi live, kuwaona Yanga. Unajua TV unaona kile ambacho director ama switch anataka wewe uone hewani. Kwa hiyo ukikaa kuangalia kwenye TV unaweza ukawa unaiona Yanga nyakati ambazo mpira upo kwenye zone ambayo director anataka kuupeleka hewani. Lakini kuna muda wataalamu wa kusoma mchezo wanahitaji kuiona tu timu huwa inajipangaje ikiwa haina mpira, kwa sababu kamera ina focus eneo ambalo mpira upo. So huwezi kuwa kwenye position nzuri ya kujua muda mwingi wakiwa hawana mpira wanajipangaje. Unaweza kuwa na position ya kuona side moja. So naamini lengo lao ni kuona strategy na namna ambavyo timu inacheza hivi uwanjani, kwa sababu kuna baadhi ya details za kiufundi ambazo kwenye TV wataalamu wa kusoma mchezo hawawezi kuziona. Nadhani hicho ndicho ambacho walikifanya kuanzia kwenye mechi iliyopita na mechi hii, kwa sababu strategy, mkakati na namna ambavyo timu inacheza unabakia kuwa pale. Kinachobadilika ni wachezaji na namna ambavyo majukumu wanapewa kutoka mechi moja mechi nyingine. So naamini hata Yanga inawezekana pia na wao wanafanya hiki ambacho Mamelodi wanafanya, na sio dhambi na kinaruhusiwa, ni jambo la kawaida kabisa. Though naamini kwamba kama ikitokea Yanga amepata ushindi mapema, expect kuona substitutions za kutolewa kwa baadhi ya wachezaji nyota. Yeah.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki pamoja na wadau wa soka kuelekea mchezo wa kesho.
Watu wasiende na matokeo yao mfukoni.
Kama upete.
Yes.
Upete pia wanasema hivyo hivyo.
Watu wasiende na matokeo yao mfukoni, waende pale kuenjoy match, waenjoy mechi ya mpira wa miguu, naamini itakuwa mechi nzuri.
Shukrani sana.
Asante.